Kuna haja ya kumbadilisha jina Ommy Dimpoz kutokana na maisha ambayo anaishi. Kwani unaonaje kama tukimuita Bata Boy? Unajua zile Ommy Dimpoz aka Bata Boy ama Mlabata.
Bata Boy. Bata Boy kidogo inafaa hapo. Bata Boy safi.
Sawa, speaking of bata, Ommy Dimpoz bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wanakula bata refu sana, na tumekuwa tukizungumza hili mara nyingi, mara kadhaa sana, liko wazi na hata ukipita kwenye Instagram yake unaweza ukajionea hilo. Amekuwa ni mtu ambaye Tanzania anahesabu masaa tu kukaa, lakini muda mwingi sana yupo nje ya Tanzania, na sasa hivi yuko Marekani. Amekaa kama ana wiki fulani kameenda kukatikia huko. Nimeona kuna siku ameposti picha, nadhani siku mbili ama siku moja imepita, alikuwa Hollywood kakutana na Chindo Man. Unajua Chindo Man ni Mtanzania lakini anaishi Marekani, unajua zile na maisha yake yapo huko. Lakini amepita maeneo mbalimbali, unajua zile. Sasa hii imekuwa ni kama lifestyle yake ya kuzunguka ama kutalii duniani, anatembelea nchi mbalimbali. Sasa bwana, sasa hivi ameweza kuweka posti kupitia akaunti yake ya Instagram, posti ambayo inamuonesha yeye mwenyewe akiwa amesimama, alafu kuna bidada yuko nyuma, bidada fulani hivi amazing by the way. Labda unaweza ukamdefine vizuri huyo mwanadada.
Asante, naomba nimwangalie vizuri sasa hapa. Huyu bidada bwana kwanza amepiga picha na Homie, sio Ommy, Homie, alafu ametupa mgongo yani. Unajua zile nywele ameziachia kwa nyuma hivi, alafu kavaa kijungu fulani hivi cheusi. Picha fulani hivi kama ya kuogelea, picha za bichi bichi zile. Kwa hiyo amepiga picha ametupa mgongo. Alafu waga nasemaga mara nyingi Misibantu anapatikana Afrika peke yake, watu ambao wamejaliwa mizigo. Lakini huyu bwana ni mzungu ambaye pia na yeye ameibiaibia kidogo. Na sasa najiuliza hizi nyama kazitoa wapi? Si mzungu huyo.
Sawa, sometimes wanatengeneza zinakuwa ni fake hizo mzee. Yeah, sometimes wanaweka anakuwa na makalio fake. Sasa bwana Ommy ameweza kupost hiyo picha, alafu akaandika caption tofauti kabisa. Akaandika eti umevoti Afrima, please let's keep voting. Unajua zile, na unajua amekuwa nominated kwenye Afrima, so anahamasisha watu wake ama mashabiki waendelee kumpigia kura baada tu ya kuweka hiyo picha ambayo inamuonesha.
Picha hiyo.
Ameweka picha tatu by the way. Moja yuko mbele, bidada yuko nyuma, alafu nyingine hivyo yuko mbele, bidada yuko nyuma, alafu ya tatu amekuja kuweka bidada anaonekana yuko mbele, alafu Ommy kama anatembea hivi anakuja anaitazama kamera, unajua, alafu mdada akatupa mgongo fulani hivi, unajua nusu mgongo. Sasa sijui pengine ni music video ama ni warembo tu ambao wanakula nao bata huko nje ya Tanzania ama Marekani. Nobody knows man. Unajua zile location hapa kaandika wapi? Los Angeles, California.
Ila Homie ni mkorofi. Kwa sababu gani? Hapa anawahamasisha mashabiki zake kumpigia kura, si ndio? Lakini picha aliyoiposti hii itamfanya shabiki asahau pia kupiga kura, kwa sababu maybe angeposti video yake ile, au angeposti labda cover ikionyesha labda mpigie kura Ommy Dimpoz, lakini kaposti picha ambayo hata shabiki akiangalia itamsahaulisha kupiga kura. Au wewe hii haikusahaulishi kupiga kura?
Hapana, mimi haiwezi kunisahaulisha bwana. Yeah.
Baada ya kuiangalia umewaza nini?
Nimewaza Homie nikimwona Homie akiimba.
Homie hapa anaimba ndugu yangu.
Ndio nimewaza hivyo nikimwona Homie akiimba tena yani. Si ndio kama Steve Nyerere anasema Homie hataimba, mimi namuona Homie akiimba.
Kwa sababu mimi navuta picha afu na assume pengine kama katika location ungekuwepo, ungekuwa unapiga piga picha kidogo nini, Snapchat vitu kama hivyo, ili tumpigie kura Homie. Au sio bwana?
Sawa, sasa kilichofuata kwenye comments by the way, unajua watu like wamekuwa ni watu ambao wanamkubali sana. Unajua Ommy Dimpoz ana maadui wachache kwa kutokana na mambo yake, amekuwa ni mtu ambaye anachekesha sana, anafurahisha sana watu. Sasa wengine wanamtania. Sasa kaka, kosa letu sisi kukuombea upone au unajua zile, yani sio kama ni serious anaongea kwa masiara. Eti kaka unatunyosha sana bwana, tumekukosea nini wenzako? So unaweza kaona Ommy Dimpoz bata hilo refu, and of course naamini hata huyo mrembo alikuwa naye. Kama sio music video basi itakuwa ni maeneo tu ya kula bata. Ama unajua warembo kazi yao ni kupendezesha mazingira. Ukiwa unakula bata afu kuna maeneo hakuna warembo kama hivi, basi inawezekana kwa Ommy Dimpoz ameona kama it makes sense, that's why akaamua kuwa nao bidada kumjengea kidogo mazingira yao yamependeza, au sio bwana?
Ya, na kingine unajua raha ya bustani iwe na maua. Yale maua ambayo yamenawiri, maua ambayo yameshamiri, maua yenye kupendeza, yenye kung'aa. Kwa hiyo sisi wanaume ni bustani. Raha yetu ni kuona maua. Wanawake ndio maua sasa. Umenipata vizuri? Kwa raha ya bustani ni nini? Maua. Ili angae na kupendeza. So ndio maana basi wamekuwa ni wengi.
Sawa. Sasa kama hiyo haitoshi, ameweka tena video nyingine kupitia Insta story inamuonesha akiwa na mrembo mwingine.
So yule
I'm not sure kama ni yeye huyu. Sijui kama wanafanana kwa sababu yule akatupa mgongo. Alafu akaandika how I live my life. Unajua zile. Kamtag hapa anaitwa Brianna de Gado. Hebu tumzoom kwanza huyu. Tuingie kwenye Afrika ka screenshot tuweze kaingia kwenye hii.
Sasa hapo tuseme wanaishia tu kulabata tu au kuna ziada zaidi hapo? Tuwakilishe bwana Ommy. Usituangushe bwana Ommy, isiishie tu kwenye kupiga piga mapicha hayo nini?
Lakini si ana mtoto Ommy Dimpoz.
Yeah?
Ana mtoto tayari.
Au ndo huyu labda.
Huyu ndo kamzalisha.
Hamna si lakini sio mzungu labda yule, itakuwa ni nani tu Black America au itakuwa ni mtu ambaye anakanja lakini ni mweusi. Sidhani kama tukao ndo huyu ambaye amezaa naye. Lakini ya tuwakilishe bwana Ommy, usituangushe bwana.
Sawa, wewe una mtazamo gani kuhusiana na bata la Ommy Dimpoz? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya.
Sasa mbona uniungi mkono unaposema Ommy atuwakilishe?
Sasa ishaeleweka hiyo, imeshamfikia.